Ni Abuujadawii Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi hinama yazra'una min al-batatis wal bitata. Amma ba'du, ayuha al-mushahiduna al-kiram. Ndugu wapenzi watazamaji, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwa fadhila zake ametujaalia na kutuwezesha na kutupa taufiki kukutana kwa mara nyingine katika darsa yetu inayozungumzia dhu'fu ljinsiyi lirrijal wa faqdu ladhati ljimai linnisa, udhaifu wa kijinsia kwa wanamume na kukosa ladha ya tendo la ndoa kwa akina mama. Na hii ni sehemu ya tatu. Katika video iliyotangulia tulizungumza sababu zinazopelekea wanamume kukosa nguvu za kiume. Miongoni mwa hizo sababu tulitaja kuwa ni magonjwa nyemelezi, mfano wa presha, kisukari, ulcers, lakini pia tukataja ugonjwa wa ngiri. Hizi ni miongoni mwa sababu zinazopelekea kwa wanamume kukosa nguvu za kiume, lakini pia kina mama inawezekana kukosa ladha ya tendo la ndoa. Lakini tuligusia jambo moja kwa mukhtasari sana, na leo nataka nilipanue hapa ili kila mmoja aweze kupata faida. Pia mwanamume anaweza akakosa nguvu za kiume kwa sababu ya miguso ya kishetani, kama ambavyo mwanamke pia naye anaweza akakosa ladha ya tendo la ndoa na kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa kwa sababu ya miguso ya kishetani. Mwanamume au mwanamke anapokumbwa na tatizo hili, usikurupuke tu ukampa dawa ya nguvu za kiume, hawezi kupona, kwa sababu chanzo cha tatizo kinasababishwa na miguso ya kishetani. Lazima huyo shetani aondolewe. Akishaondolewa, kinachofuatia ndio utampatia hiyo dawa ya nguvu za kiume, kwa sababu mara zote shetani anapokuvaa akadhoofisha nguvu zako za kiume au akakukosesha ladha ya tendo la ndoa, akishaondoka zile athari huwa zinaendelea kubakia. Kwa hiyo lazima upatiwe dawa kwa ajili ya kuziondosha hizo athari. Tukianza na asbabu masil jinni lil ins, sababu za jini kumvaa mwanadamu na ikawa ni sababu ya kumkosesha nguvu za kiume au kumkosesha ladha ya tendo la ndoa na kumsababishia maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa. Yaqulu Sheikhul Islamu Ibn Taymiyyah, anasema mwanawachuoni Sheikhul Islamu Ibn Taymiyyah, wasaru ljinni lilinsi, jini anaweza kumvaa mwanadamu an shahawatin wa hawa wa ishqin, kwa sababu ya kumtamani au kwa sababu ya pumbao au kwa lengo la kustarehe naye. Hizi ni sababu zinazopelekea jini kumvaa mwanadamu. Kama yattafiqu dhalika ala al-insan, kama ambavyo inaweza ikatokea kwa mwanadamu. Sisi twafahamu kwamba mwanadamu anaweza akamtongoza mwanamke kwa sababu ya kumtamani na kwa sababu ya matamanio na kwa sababu ya kutaka kustarehe naye, kama ambavyo mwanamke anaweza akajitongozesha kwa mwanamume kwa sababu ya matamanio na kwa sababu ya pumbao na kutaka kustarehe. Hivi ndivyo ilivyo kwa majini. Wakad yatanakahu linsu waljinnu, Ibn Taymiyyah anasema na hutokea majini na binadamu wakaoana, Wayuladu bainahuma walad, na kukazaliwa baina yao mtoto, kukazalika baina yao mtoto. Isipokuwa kuna tofauti moja tu, unaweza ukazaa na jini kisha yule mtoto akalelewa katika ulimwengu wa kibinadamu na wanadamu ama jamii ya kibinadamu ikawa inamshuhudia. Lakini unaweza ukazaa na jini, yule mtoto akalelewa katika ulimwengu wa kijini, nyinyi binadamu au jamii ya kibinadamu haiwezi kumshuhudia, atakuwa anashuhudiwa na jamii ya kijini. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema waqad yatanakahu al-insu wal-jinnu, kwa hakika hutokea binadamu na majini wakaoana, wayuladu bainahuma walad, na kukazalika baina yao mtoto. Japokuwa jambo hili na ikhtilafu, kuna baadhi ya wanawazuoni wamejuzisha hilo, lakini wanawazuoni waliokuwa wengi, na hii ndiyo kaulu rajihi, kauli yenye nguvu, wamelipinga hilo, wakasema haiwezekani kwa sababu jini kaumbwa kutokana na moto na mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo, na moto hauwezi kuwa ni kitulizo kwa udongo, na lengo la kutakiwa kuoa au kuolewa ili utulivu upatikane kama Allah alivyosema litaskunu ilaiha. Kwa hiyo kuna baadhi ya ulama wakapinga haiwezekani mwanadamu akaoana na jini, na ndio kauli yenye nguvu. Lakini mara nyingine jini anaweza akamvaa mwanadamu kwa lengo tu la kufanya zinaa. Wa hadha kathirun ma'rufun, na jambo hili limetokea mara nyingi na ni jambo maarufu kabisa. Waqad dhakara alulamau dhalika, na wanawazuoni wamelitaja hilo, watakallamu alaihi, na wakazungumza sana juu ya kadhia hiyo. Sasa tunasema famunakahatul jinni lilinsi, jini anapomvaa mwanadamu kwa lengo la kustarehe naye, fahuwa min alfawahishi, jambo hilo ni miongoni mwa machafu, allati haramaha Allahu ta'ala, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha, kama harama dhalika ala al-insi, kama alivyoliharamisha jambo hilo kwa binadamu. Inafahamika zinaa kwa binadamu ni haram. Mwenyezi Mungu akasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala musikurubie zina, hakika zina ni uchafu na ni njia mbaya. Khitabu hii inatuhusu sisi binadamu, lakini vile vile inawahusu majini. Kwa hiyo jini anapomvaa mwanadamu kwa lengo la kustarehe naye, huyo atakuwa anazini na atakuwa anaandikiwa dhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, na kariri tena, miongoni mwa sababu zinazopelekea mwanamume kukosa nguvu za kiume ni miguso hii ya kishaitani. Kadhalika mwanamke kukosa ladha ya tendo la ndoa na kuhisi maumivu wakati wa tendo la ndoa kunaweza kukasababishwa na miguso ya kijini kama ambavyo tumeanza kuelezea. Miguso hii ya kijini, ndugu mtazamaji, inazo dalili zake. Kuna dalili za wazi, alama mbihi masu, kwa yule ambaye ana mguso wa jini, na huyu ndio yule jini ambaye anafahamika kama jini mahaba, kwa sababu amekuvaa wewe kwa lengo la kustarehe na wewe na kwa lengo la kuondosha matamanio yake. Dalili zenyewe ni zipi, ndugu mtazamaji? Dalili zenyewe, ru'yatu rajul kaannahu yujami, ni pale mwanamume amelala ikamwijia ndoto akaota kama vile anafanya tendo la ndoa. Anaweza akaota afanya tendo la ndoa na mama yake mzazi au na dada yake alozaliwa naye au na mama yake mdogo au na mama yake mkubwa au na shangazi yake. Wakati mwingine inaweza ikamwijia akaota anafanya tendo la ndoa na mkewe, na mke yuko pembeni hapo, yuko kando kando. Lakini pia inaweza ikamwijia anafanya tendo la ndoa na jirani yake, tena wanaheshimiana sana. Hizi ni dalili zinazoonyesha annahu asabahu shaitanu ma tusamma bil ashiqi, kwamba mwanamume huyu tayari amekwisha kumbwa na jini mahaba anayeitwa ashiqi, na amemkumba kwa lengo la kustarehe naye. Lakini inaweza hali hii pia ikatokea kwa mwanamke akaona usingizini kaannaha tujamiu, kama vile anafanya tendo la ndoa imma na baba yake mzazi au na kaka yake alozaliwa naye au na mjomba wake au baba yake mdogo au baba yake mkubwa au mumewe.
au jirani yake au mfanyakazi mwenzie. Anaota anafanya tendo la ndoa na mtu anayemfahamu. Qad asabaha shaitanu ma tusamma bil ashiq. Kadhalika mwanamke huyu atakuwa amekumbwa na jini mahaba anayeitwa ashiqi. Lakini pia upande kwa akina mama kuna dalili nyingine za ziada. Kwa mfano, mwanamke amelala, faraat annaha hamila, ikamwijia ndoto anaona kama vile ni mja mzito, au wakati mwingine inamwijia ndoto anaota ana mtoto anamnyonyesha, au wakati mwingine anajifungua. Vile vile mwanamke huyu atakuwa amesibiwa na jini mahaba anayeitwa ashiqu. Kwa upande wa mwanamke, ukiota we ni mjamzito, ukiota ya kuwa unajifungua, unaota unanyonyesha au unalea mtoto, ni hakika umezaa na jini, na mtoto wako ikawa analelewa katika ulimwengu wa kijini, na hii itakuwa ina madhara makubwa kwa upande wako, hasa katika female reproduction system, ule muundo wa uzazi kupokea ujauzito. Lakini ndugu msikilizaji, kuwa na jini mahaba, wewe mwanamume na wewe mwanamke, kuna madhara makubwa mno, na wala hili hakuna anayeweza kujitokeza akabisha ya kwamba jini anaweza akazaa na mwanamke wa kibinadamu au mwanamke wa kijini kuzaa na mwanamume wa kibinadamu. Haya wameyazungumza sana wanawazuoni, tena wanawachuoni wakubwa wakubwa, akiwepo mwanawachuoni alotunga Qisasul Anbiyai almusamma bil Arais, kaelezea humo ya kwamba Balqis aloolewa na Nabiullahi Suleimani ibnu Daud, mmoja katika wazazi wake alikuwa ni jini na mzazi wake mwingine alikuwa ni binadamu. Lakini tofauti iko sehemu moja tu, Balqis alilelewa katika ulimwengu wa kibinadamu na mpaka ikapelekea kuolewa na Nabiullahi Suleimani ibnu Daudi. Ni madhara gani sasa anayoyapata mtu ambaye amesibiwa na jini mahaba? Tunaambiwa yusabu fi amwalihi, anaweza akapatwa na matatizo makubwa katika milango yake ya mali, kukawa na ugumu wa kupata pesa. Akipata pesa haikai, kila anapokamata pesa lazima yaibuke matatizo, alimuradi ile pesa iwe ni yenye kupita. Lakini tunaambiwa yusabu fi tijaratihi, atapatwa na matatizo makubwa katika biashara zake. Wa yusabu fi nikahihi, lakini pia matatizo yanaweza yakamsibu kwenye ndoa yake na hata katika milango yake ya kazi. Na hili analithibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Baqara aya ya 268 aliposema, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Asema shetani anakuahidini umaskini na anakuamrisheni mufanye machafu, na Mwenyezi Mungu anakuahidini msamaha kutoka kwake na fadhila, na yeye Allah ni mpana, ni mwenye wasaa, aliye mjuzi. Ukiangalia katika Tafsiru Tabari, Imamu Tabari amefasiri akasema, qala Abu Jaafar, ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shetani anakuahidini umaskini. Vipi anakuahidini umaskini? Bisadaka, kwa kutoa sadaka. Anakwambia ukitoa sadaka utafirisika. Wa adaikum zakati alwajibata alaikum fi amwalikum, na anakuahidini umaskini ili muache kutekeleza zaka ambazo zimewajibishwa juu yenu katika mali zenu. Lakini wayaamurukum bilfahsha, anakuamrisheni kufanya machafu. Yaamurukum bimaasiyati llahi azza wa jalla, anakuamrisheni mumuasi Allah, wa tarku taatihi, na muache kumtii. Wallahu yaidukum maghfiratan minhu, na Mwenyezi Mungu anakuahidini msamaha kutoka kwake. Kivipi? Atastiri maovu yenu kwa kuyafuta au kwa kukufutieni madhambi yenu. Wayaghfiru dhunubakum, na kukusameheni makosa yenu, bisadaka, kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo sadaka inafuta makosa. Lakini kuna baadhi ya ulama wakasema ashaitanu yaidukumul faqra, shetani anakuahidini umaskini, ni kama ilivyotokea kwa Nabiyullahi Ayub alayhi salam.
Alikuwa ni tajiri, alikuwa na afya, alikuwa na familia, lakini kupitia mtihani aliojaribiwa na Allah wa sheitani ikawa ni sababu ya kuwa maskini na afya yake kutoweka na kuondokewa na familia. Kwa shetani anaweza akasababisha hayo, na ndio maana tunasema unapokuwa na mguso wa jini mahaba, jiandae kupatwa na matatizo upande wa mali, kupatwa na matatizo upande wa biashara, lakini pia kupatwa na matatizo upande wa ndoa na yale mambo ambayo yana maslaha na wewe katika dunia hii. Lakini siku ya leo, ndugu msikilizaji, nimekusudia kuzungumzia madhara yanayotokana na huyu jini mahaba na dalili zake nimezieleza. Ukiona unaota unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua au usiyemjua, kama wewe ni mwanamke unaota ni mjamzito au unajifungua au unanyonyesha, basi hizi ni dalili za wazi wazi zinazoonyesha kwamba wewe tayari unakuwa umesibiwa na jini mahaba. Kama wewe ni mwanamume, atakudhoofisha nguvu zako za kiume, utakuwa huna uwezo wa kulimudu vizuri hilo tendo la kijinsia. Na kama wewe ni mwanamke, utakosa ladha ya tendo la ndoa, na ukifanya tendo la ndoa utahisi maumivu. Lakini kwa akina mama pia inaweza ikawa ni sababu ya kufungika kwa uzazi, ikawa ni vigumu kuzaa, lakini wakati mwingine kuingia kwenye hedhi mfululizo au kufunga katika hedhi na hali ya kuwa umri bado mdogo. Kwa wewe mwanamume utakuwa unakwenda mzunguko mmoja tu, lakini wakati mwingine hata huo mzunguko mmoja itakuwa inashindikana. Sasa kinachotakiwa kwako wewe ni kufanya nini? Kwanza, kabla ya kupatiwa dawa ya nguvu za kiume, unatakiwa upewe dawa inayomuondoa huyo jini mahaba, kwa sababu kukosa kwako nguvu za kiume kunasababishwa na mguso wa jini mahaba. Na tunayo dawa hapa, tunasema ni mujarrab. Mujarrab ni kwa sababu imefanyiwa majaribio kwa watu wengi, wamenufaika nayo na wamejinusuru na madhara yanayosababishwa na jini mahaba. Ukiipata hii dawa ukaitumia kama nitakavyokuelekeza, wallahi utalala usiku, atakuijia jini mahaba analia na akikufanyia bye bye. Dawa yenyewe ni hii hapa, ni mafuta maalum yanayofahamika kama mafuta ya Zainayas. Ni mchanganyiko wa miti 17 inapatikana humu. Mafuta haya ukiyapata, ndugu mtazamaji, unachotakiwa wewe kukifanya wakati wa kulala, utapaka kwenye zile tundu saba. Paka kwenye pua zako mbili, masikio mawili, mdomo wako, utupu wa mbele na utupu wa nyuma. Fanya hivyo siku 7. Ile siku ya 7 atakuijia jini mahaba analia akikuaga, ishara ya kwamba ameuacha mwili wako. Sasa baada ya kuwa jini mahaba kaondoka, hizo nguvu za kiume hazitorudi moja kwa moja. Unachotakiwa wewe ni kutumia dawa zinazoamsha hisia. Tumia dawa ambazo zinakwenda kuimarisha ile mishipa iliyoko katika male reproduction system kwa ajili ya kurejesha nguvu kama ulivyokuwa mara ya kwanza, kwa sababu jini mahaba anapoondoka lazima atakuachia athari, na zile athari lazima zitibiwe. Tumekuandalia nini ndugu mtazamaji kwa ajili ya kurejesha athari sasa baada ya kuwa umetumia mafuta ya Zainayasi na jini mahaba amekwisha ondoka? Utatumia dawa yetu ambayo tumekuwa tukielezea siku zote. Dawa hii inaitwa Forever Multi Power. Baada ya kuwa umetumia mafuta ya Zainayasi, itakulazimu wewe uipate hii. Ni dawa pia mujarab, imefanyiwa majaribio na hivi sasa watu wengi wanaichukua, na kila anayechukua anapokwenda kuitumia akimaliza kopo zake tatu lazima alete matokeo ambayo ni mazuri. Dawa hizi zote utazipata hapa hapa jijini Mwanza kwenye ofisi zetu ambazo zinapatikana mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi kwa ajili ya kupata maelezo ya ziada, watatupigia kupitia namba za simu zinazopita hapo katika screen. Lakini pia upande wa mwanamke naye pia atatumia mafuta haya ya Zainayasi kwa ajili ya kumwondosha jini mahaba, na baada ya hapo atatumia hii Forever Multipower hii. Lazima apate pisi tatu. Pisi tatu ni dozi yenyewe atatumia kwa ajili ya kuweka menstruation cycle kwenda vizuri, yani aingie kwenye hedhi katika siku zake za hedhi, kama ni siku tatu siku tatu, kama ni siku tano siku tano. Lakini kwa wale ambao wamefunga hedhi, utakuta mtu mwingine haingii miezi mitatu, miezi sita, Kuna akina mama wengine anasema mimi nina miaka 6 sijaona siku zangu. Ukimuuliza umri anakuambia mimi na umri wa miaka 30. Miaka 30 bado kabisa. Ukichunguza kwa makini, huyu atakuwa na tatizo la mguso wa sheitani, na sheitani mwenyewe atakuwa ni jini mahaba. Muhimu ndugu mtazamaji, jitahidi sana wewe ambaye ni muhanga wa matatizo haya kupata dawa zote hizi mbili, upate hii Zainayas, lakini pia upate Forever Multipower. Hii ilikuwa ni sehemu ya tatu kuizungumzia Forever Multipower kwa wale ambao wana tatizo la mguso wa jini mahaba, lakini pia kwa kushirikiana na dawa hii ambayo ni ya Zainayas. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa haya yote tuliojifunza, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.